Siku ya leo Mheshimiwa Waziri wetu wa Kazi Profesa Joyce Ndalichako ametupa habari njema kwamba Mheshimiwa Rais sasa ameridhia maombi yetu sisi viongozi wa vyama vya wafanyakazi, angalau kuwalipa wale wafanyakazi waliopata shida ya vyeti kwa namna moja au nyingine, walipata shida ya vyeti wakatoka nje ya mfumo wa ajira. Mnafahamu au wenzetu walivyopata shida, wamepata athari kubwa. Walizoea kuwa makazini, hawakuwahi kuwa na wazo kwamba kuna siku watatoka nje ya mfumo wa ajira. Hawajazoea biashara, wao na familia yao wamezoea malezi ya serikali kama wafanyakazi. Wafanyakazi wote wakiwemo wanachama wa chama cha TALGWU wanaenda kulipwa sehemu ya michango waliokuwa wamechangia kwenye mifuko ya hifadhi za jamii. Wale waliochangia 5% watarejeshewa 5% yao. Najua ni pesa nyingi, hasa kipindi cha sasa baada ya wenzetu kuwa nje ya mfumo. Na wale waliochangia 10% watarejeshewa 10% yao. Kwa kweli, kwa niaba ya viongozi wenzangu wa wafanyakazi nchi nzima, kwa niaba ya wafanyakazi wote nchi nzima, na kwa niaba ya waathirika wote walioathiriwa na zoezi hili, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa tendo lake hili. Tuna imani na Samia, oya oya oya. Tuna imani na Samia, oya oya oya. Samia kweli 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 kweli, Samia, Samia kweli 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 kweli, Samia.
Mimi kwa jina naitwa Devota Edwin Bona Masabo. Taaluma yangu ni afisa TEHAMA kutoka halmashauri ya wilaya ya Babati. Leo tulikuwa tuna kikao chetu cha robo ya tatu tukienda sasa kumalizia mwaka, na tukiwa tunaendelea kudiscuss mambo mbalimbali ambayo yanahusu wanachama wetu, tulipata hii taarifa ya mama kuweza kuridhia ombi letu la muda mrefu kuwalipa basi hawa wafanyakazi ambao walikumbwa na jambo la vyeti. Kwa kweli tumefurahi sana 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 kutokana kwamba sisi wafanyakazi au sisi viongozi wa vyama tumekuwa tukiwa tunafanya kazi karibu sana na serikali, tukitoa elimu kuhusu uadilifu, nidhamu mahala pa kazi, na ukizingatia hawa watumishi basi walitumikia serikali yetu kwa muda mrefu, basi zile stahiki zao ambazo sisi viongozi wao tunawapigania waweze kuzipata, na leo mama yetu mpendwa Mama Samia ameweza kuridhia kuwalipa. Ni jambo ambalo kwa kweli limetufurahisha sana. Tunamshukuru sana Mama Samia, tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, na sisi viongozi wa vyama vya wafanyakazi tunaahidi kuendelea kushirikiana naye kikamilifu kabisa.
Mimi wakati napatwa na janga hili nilikuwa naumwa, na mpaka sasa hivi na mshono mkubwa sana mgongoni hapa, operation. Lakini imani yangu ilikuwa kwa viongozi wangu wa TALGWU. Yaani nilikuwa na imani, nadhani wale niliokuwa nawakuta ofisini walikuwa naiona, nilikuwa na courage kwa sababu najua solidarity forever. Lakini kupitia hili naomba niwaombe Watanzania wenzangu kwamba nchi ya Tanzania ni ya kwetu sote. Ukikumbwa na janga, acha kuchukua sheria mkononi. Don't panic. Kwa sababu shida inamkuta binadamu. Ukikumbana na shida, angalia utakavyoicombat kwa ustaarabu, kwa hekima. Mimi nilikuwa mtumishi wa serikali, najua maadili ya utumishi na siwezi kuaibisha TALGWU yangu.
Mimi kwa majina naitwa William Mseo, natoka halmashauri ya wilaya ya Moshi. Niseme kabisa kabisa, tumefurahishwa sana na taarifa hii nzuri ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameridhia kuwalipa ndugu zetu Wafanyakazi wenzetu, na kama mnavyojua, ukimuumiza mfanyakazi mmoja umewaumiza wote. Kuwalipa stahiki zao ambazo walistahili waweze kulipwa yale mafao yao ambao waliyachangia. Hili limetupa burudani kabisa ndani ya roho.